Naam, ni mfarume wa miti Tanzania, niite Kapilima Wizard au Dr. Kapilima au MBUI CHAWAGI from Uranga Kilombero, na nimehisi tena katika mwendelezo wa masomo yetu katika chaneli YouTube hii. Ni kama mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kubonyeza maneno mekundu hayo yaliandikwa subscribe. Itakuja kengele, utabonyeza moja kwa moja, utakuwa wa kwanza kupata kila ninachotumbukiza kupitia chaneli hii. Lakini unaruhusiwa kulike, kukomenti na kushare. Lakini pia kwa maoni na ushauri unaweza ukatutafuta kwa 06 5386 8559, 06 5386 8559. Hii utanipata Imo, Telegram pamoja na WhatsApp. Lakini pia unaweza kanitafuta kwa 0763220257, 0763220257 na 0682750470, 0682750470. Hiyo utanipata WhatsApp, na kawaida pia unaweza kanipigia kwa simu zote hizo tatu. Lakini kule Instagram utanifollow kama Khalidi Kapilima au Dr. Kapilima au Kapilima Wizard. Lakini pia Facebook utanitafuta kama Khalidi Kapilima au Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima au Maarifa Yangu ambayo ndio kurasa. Gongo la Mboto mwisho wa lami, nyuma ya msikiti wa Shia, uliza Dr. Kapilima ndiko ofisi ziliko. Ukifika hapa utahudumiwa huduma zako zote. Lakini pale Gongo la Mboto mwisho karibu na St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary kuna duka letu la dawa za asili limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Utapata dawa za kila aina. Lakini kwa wale ambao mko Buza, Pela Pela, Buza Kipela, Mangamanga, pale kuna duka limeandikwa Dr. Matata dawa asili. Pia ziko dawa za aina nyingi nyingi utakwenda kuzipata pale. Yep. Na kawaida yangu kila siku mimi nikuleteni masomo na leo nitawaleteni somo hili. Wengi wanasema nataja miti ambayo haijulikani. Sio kila mkoa miti ni ile ile, lakini kila mkoa anakuwa na jina lake. Sasa mti ambao uko Morogoro ukiitwa jina hii, watu wa Arusha, wa Mwanza, wa Mtwara, Kigoma wanakuwa na jina lao. Tunachukulia mfano wa Mlangamia. Mlangamia sisi nyumbani tunaita ngalingatepu. Sijui umenielewa? Wasongea wanaita mbalahimo, huo huo mti huo. Lakini ukija huku unaitwa mlangamia, lakini kuna wengine wanaita mtutukanga. Sasa mtu akikwambia kuna wengine wanaita muono, umeona maajabu hayo? Sasa wewe usione kwamba mimi nimetaja dawa ukasema mimi sijui. Kama hujui, ingia kaulize. Hata mimi mwenyewe ninavolala nikiota naambiwa dawa fulani inatibu kitu fulani, natajiwa jina. Naanza kuzulula kuulizia kwa watu, mti fulani unajulikana, mti fulani unajulikana. Kuona nauliza kwa zaidi ya watu wanne au watano kwamba wote wakinionyeshea mti unaofanana na jina lile lile ndio najua mti wangu sahihi ni huu. Basi nakwenda kuuchimba au nawaomba wanichimbie na wanitumie dawa. Kwa hiyo unavyoambiwa mti unaitwa mti fulani, andika alafu ulizia kwa waganga, kwa wataalamu ili uweze kufanyaje kuujua. Inshallah. Huu mti unaitwa mkanganangu. Mti huu jina hili ni la Kipogoro au Kingindo, maana umetoka Ilonga. Mti huu una kazi nyingi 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 sana. Ukiwa huu peke yake mkanganangu unatibu kifafa cha aina yoyote kile, kifafa cha aina yoyote kile kinakwenda kutibika kupitia mti huu. Lakini yule aliyeugua uchizi anakwenda kutibika kupitia mti huu. Lakini kwa maradhi mengine mengine ya kupigwa pia unakwenda kutibiwa kwa kupitia mti huu, unaitwa mkanganangu kwa lugha ya Kipogoro au Kingindo, wale wazetu wa Ilonga. Lakini hata kama Kilwa ukiwaulizia mkanganangu wanaweza wakaufahamu. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo nimewaleteeni na kuwafahamisheni kwamba dawa hii ipo kwa wakazi wa Dar es Salaam. Naweza nikasema miujiza yake nimeiona kwa sababu nimeshaitumia kwa mtu na nimeona matokeo yake. Kwa hiyo kwa wakazi wa Dar es Salaam, kama una mgonjwa wa miruko akili, ana matatizo ya akili, karibu ofisini upate tiba. Lakini uliokopo nje ya nchi au mkoani, dawa hii ipo. Analetewa mtu anatumia, na uwezo wa Mwenyezi Mungu anapona kabisa. Uliokopo wa nchi yoyote utatumiwa hii dawa. Lakini kumbuka kabisa kwamba Kapilima Medical Center ndio wanaoshughulika na maradhi mbalimbali, wanatibu kwa kupitia njia ya asili. Pia ni watafiti ambao kila siku tunaingia msituni na kuulizia wazee waliotangulia katika elimu hii ya tiba, miti mbalimbali ambayo inatibu maradhi mbalimbali yaliyokuwepo ndani ya mwili. Leo majanga mengi yanatokea kwa sababu tunadharau miti na tunakuwa hatuna imani ya kwamba miti inaweza ikaponya, miti inaweza ikatoa suluhisho. Aminini kwamba wazee wa zamani walikuwa wanaishi kwa muda mrefu, walikuwa hawateseki, hawahenyeki kwa sababu walikuwa wanatumia miti. Sasa funguka na wewe.
Usichukue wazungu wamekuja kutudanganya kwamba kutumia miti ni ushirikina. Leo hii mtoto wa Kikristo mlokole anakwambia mti mshirikina, wakati anakula majani, anakula miogo, nayo ni mizizi ile. Kwa hiyo inshallah sitaki nitukane dini ya mtu, sitaki niingilie dini ya mtu, lakini amini kile unachokiamini, fanyia kazi kile unachokiamini. Mimi ni Dr. Kapilima, mtafiti wa tiba asili Tanzania, pia ni mganga wa tiba asilia Tanzania. Nite Kapilima Wizard au Khalid Kapilima au Dr. Kapilima au MBUI CHAWAGI. Kumbuka tunapatikana Gongo la Mboto mwisho wa lami. Kwa mambo yote hayo unaweza ukafika ofisini kwetu au dukani kwetu, lakini unaweza ukapiga namba hizo ambazo utazikuta hapo chini. Moja kwa moja utawasiliana nami, tutakusaidia tatizo lako lote linalokusibu. Na ukihitaji dawa ikufikie mkoa wowote, unakufikia. Dawa hii matumizi yake unakoroga, unakunywa katika uji, chai, maji ya moto asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 hadi 14, lakini pia utakuwa unamwogesha dawa hii. Kwa maelezo mengi mwenye tatizo hilo unaweza ukatutafuta, lakini pia unaweza ukaitafuta hii dawa kwa nyinyi wataalamu au waganga ikaweza kuwasaidia. Nitafute kule Instagram kama Kapilima Wizard utanipata, lakini Khalid Kapilima unaweza kunifollow, lakini Dr. Kapilima unaweza kunifollow. Twitter kule utanifollow kama Kapilima Wizard. Facebook utanifollow kama Khalid Kapilima, Sile Mitishamba Dr. Kapilima, yote tunaweza tukawasiliana. Amen.